Tumeshamaliza kufundisha Introduction to Geometry, kila mada zote ambazo tunatakiwa tuzungumzie tushazungumzia, lakini tumesoma sana angles, theory yake hatujafanyia mifano. Kwa video hii tutaangalia mifano miwili au mitatu hivi ya maswali ya angles ambayo yatatusaidia kuelewa vizuri. Na swali letu la kwanza litakuwa hili hapa. Tunaambiwa to find the angles marked X, Y, Z, A, B and C in the following figure. Figure hii hapa. Kwa tutafute X, Y, Z, A, B na C, angle zake ni ngapi? Na maswali haya sasa ukiwa unayafanya hayana njia moja specific. Concept ni zile zile, lakini kila mtu anaweza akafanya kwa kutumia concept nyingine alafu akapata jibu lile lile. Kwa hiyo usije ukang'ang'ania kuwa kuna njia moja. Hapa naweza nikafanya njia ambayo ukaona ni ngumu, ukaona unaweza ukafanya tu hivi ukapata jibu lakini ni lile lile. Kwa hiyo haimaanishi kuwa wewe utakuwa umekosea. As long as jibu utalipata ni lile lile, basi njia yote unaweza ukatumia. Kwa hiyo tukirudi kwenye hili swali sasa, hizi ni parallel lines, unaona zina hizi alama. Tulisema ikiwa na alama hii mistari hizo ni parallel. Kwa hiyo inamaanisha gani? Ina maana gani? Hizi parallel ni transversal. Kwa hiyo angle rahisi ambayo nitaanza kuitafuta hapa ni Z, na hizi ni vertically opposite angles. Tuandike solution. Kuna angle nyingine hata hazihitaji mahesabu kama Z. Z hapo itakuja kuwa ni 120 degrees, ni sawa sawa na hii huku 120. Kwa sababu gani? Kwa sababu hizi ni vertically opposite angles. Sawa. Alafu kuna angle gani tena nyingine? B. B nayo ukiangalia ni vertically opposite na hiyo 60 degrees. Kwa hiyo nota itakuwa sawa sawa na 60 hapa. Huyu na huyu ni vertically opposite. Angle nyingine ambayo wala haihitaji mahesabu itakuwa ni angle Y kwa haraka haraka ninavyoona, kwa sababu angle Y unaona hii hapa iko tap tap tap, ni alternate interior na hii 60. Kwa hiyo itakuwa ni, tulisema alternate interior angles ni sawa sawa, kwa hiyo itakuwa ni 60 degrees. Angle nyingine ni angle C. Sawa, angle C nayo itakuja kuwa ni ngapi? Ni 120 degrees. Kwa sababu gani? Hii 120 na hii C ni alternate exterior angles. Mnakumbuka hiyo concept, tulisema alternate exterior angles ziko sawa na ni hizi angles ambazo zinakuwa ziko nje ya wenzake. Kwa hiyo C itakuwa ni 120 degrees. Tukirudi kwenye angle X sasa, X itakuja kuwa ni ngapi? Kama ushaona X itakuwa ni 60 degrees. Kwa nini? Kwa sababu tushapata thamani ya Y, value ya Y ambayo Y ni 60. Sasa tuliipata kutoka hapa, zilikuwa ni alternate interior na huyu. Kwa hiyo ukishapata Y 60, lakini Y na X ni vertically opposite angles. Kwa hiyo nazo ziko sawa. Kwa hiyo Y atakuja kuwa sawa na X ambayo ni 60 degrees. Hivyo hivyo ukienda kwenye angle A nayo itakuwa ni ngapi? Ni 60, amna, so 60 ni 120 degrees. Kwa kutumia principle hiyo hiyo kuwa A na C ni vertically opposite. Sasa kama A tulipata alikuwa ni ngapi? I mean sio A, kama C tulipata alikuwa ni 120 ambayo ni alternate exterior na huyu. Kwa A ikiwa C ikiwa 120, A nayo atakuwa ni 120. Basi kwa mpaka hapo unaona angle zote ushazisolve, wala hujaumiza kichwa sana. Kwa hiyo tuende kwenye swali jingine, hili litakuwa lishaisha, tushatafuta angle zote. Kwa hiyo njia ziko nyingi kama nilivyokuwa nasema. Kuna mtu mwingine labda hapo kwenye kutafuta nini? Kwenye kutafuta X angetumia huku juu tu, kwa ni mstari ulionyooka na huu umekuja. Kwa hiyo 120 na X ni supplementary angles, na supplementary angles tulisema zina add up kuform 180 degrees. Kwa hiyo ukichukua tu 120 jumlisha X ni sawa sawa na 180, utakuja kupata X hapo ni ngapi? Ni 180 toa 120 ambayo ni 60. Unaona? Ni njia ile, njia nyingine, lakini jibu ni ile ile, jibu halibadiliki. Kwa hiyo ni wewe mwenyewe tu kufikiria njia gani inakuwa ni rahisi kwako na kufanya swali. Mfano wetu wa pili utakuwa ni huu hapa. Tunaambiwa kama if A equals to 30 degrees and B equals to 40 degrees, Find the value of angle C from the following figure. Figure hii hapa. Kwa kama A ni 30 na B ni 49 degrees, tutafute value ya C sasa kutoka kwenye mchoro. Sasa swali hili hapa linatumia concept, ukitaka kuelewa zaidi litatumia concept ambazo nitazifundisha kwenye topic inayofuatia baada ya video hii. Kwa hiyo nikufundishe tu, kuna sheria moja hapa tutaitumia kwenye kufanya hili swali kwa leo, tutakuja kuielezea huko mbeleni. Na sheria hiyo ni kwamba kwenye mchoro kama huu siku zote, kwa sababu hizi ni parallel lines, hizi mbili tushapewa alama zake. Kwa siku zote ukiwa na parallel lines alafu na transversal mbili ambazo zimeishia katikati lakini zimeungana, kwa sababu hii ilikuwa inaendelea mpaka huku na hii inaendelea mpaka huku. Mfano tungemwendeleza huyu, labda angekuwa hivi na huyu angekuwa hivi, anapita huku, sawa. Kwa zimekutana katikati na zikaishia kuchora hapo hapo. Basi sum, jumla ya engo huyu na huyu itakuwa ni sawa sana na engo huyu. Kwa hiyo kwenye swali hili kulifanya itakuwa ni rahisi tu, A plus B. Sawa, niandike kwa kalamu nyeupe kwamba A plus B inakuwa ni sawa sana C, ndio sheria hiyo. Siku zote ukiona muundo wa aina hii, hujue engo hii ya ndani ukijumlisha hii ya ndani ni sawa sana na hii ya katikati. Sawa. Kwa hiyo kwenye swali hili tunayo hii, tunayo hii, hatuna hii. Kwa hiyo kuitafuta kirahisi tutachukua tu C ni sawa na ngapi? Ni sawa na A plus B ambayo ni 30 degrees plus 49, 49 degrees ambayo itakuja kuwa ni 79 degrees. Lakini ungetaka kulifanya labda kwa kuelezea tu kiufupi, kwa hapa tunatumia principle ya polygons, kuwa hii ni triangle na hii ni triangle, na triangle sum ya angles zake ni 180 na hii ni 180. Kwa unaweza ukachukua hii B ukaifanya ni ukaileta hapa kwa sababu zitakuwa alternate interior, alafu ukatafuta angle hii hapa sasa kwa kuchukua sum ya triangle hii ni 180, alafu hiyo angle hii ukachukua mstari huu na huu kuwa ziko supplement. Kwa hiyo C plus hiyo angle utakayopata iwe ngapi? Iwe 180, alafu utakuwa umepata value ya C. Sawa. Lakini hiyo ni concept ambayo utakuja kuangalia baadaye. Sasa hivi yani usikusumbue, sasa hivi tu jua hivyo kuwa hii na hii ukizijumlisha siku zote unapata hii hapa. Sawa. Mfano wetu wa mwisho kwa leo itakuwa ni huu hapa. Tunaambiwa to find angle AEB in the following figure if B equals to 42 degrees. Kwa angle AEB inamaanisha angle hii hapa ndio AEB. Ngoja tuichore, itakuwa ni angle hii hapa. Sawa. Kwa tukianza, tuanze kwa kutafuta angle A, angle A. Na kutoka kwenye hii figure kuna mambo mengi tunaweza tukajifunza. Kwanza kabisa tunaona hii ni 90 degrees, sawa? Hii alama ya 90 degrees right angle. Kwa kama hii ni right angle, mstari huu na mstari huu uko perpendicular. Hii pia ni right angle, ikimaanisha mstari huu na huu ni perpendicular na angle yake ni 90 hapa. Sema mstari huu sasa BE sio perpendicular, sio bisector hii angle. Nilikuwa nataka niseme perpendicular bisector. Sio bisector hii angle. Nikimaanisha nini? Kwa sababu B ni 42 degrees, inamaanisha kama huu mstari ungekuwa umebisect ile angle, ingekuwa umeigawa katika nafasi mbili zilizokuwa sawa, ikimaanisha 90 ukigawa kwa mbili upande ungekuwa 45 au 45. Lakini kwa sababu B ni 42, inamaanisha angle hii ni ndogo kuliko ya huku. Kwa hiyo tuanze kwa kufanya kwa A. Tunajua hapa hii ni 90 degrees hii angle kwa sababu huyu na huyu ni perpendicular. Kwa hiyo A plus B inatakiwa iwe ni 90 degrees, sawa? Angle A plus B inatakiwa iwe 90 degrees, sawa? Lakini tunajua B ni 42 degrees, kwa hiyo A plus 42 degrees sawa sana 90 degrees, 90. Kwa hiyo angle A itakuja kuwa ni 90, sawa, ukitoa 42 ambayo itakuja kuwa ni Kwa kuifanya haraka haraka huku pembeni, 90 na 42 ukitoa hapa inakuwa ni 0, una borrow 1 from 9 inakuwa 10, toa 2 ni 8, hapa nimebakisha 8, toa 4 ni 4, kwa ni 48 degrees. Sawa, ndio A hiyo. Sasa ukija kwenye angle AEB, angle AEB tulisema ni hii hapa. Ni vizuri tukaassume, ngoja nichore hii part vizuri. Kwa huku kuna A, hapa ndio kuna E, kuna C, kuna B. Kwa hapa tumepewa hii ni perpendicular, ikimaanisha hii ni 90 degrees, tumeona hii ni right angle. Tunatafuta upande huu wa huku. Sasa kwa kuangalia haraka haraka, tutakachofanya hii mstari na huu ni intersect each other. Kwa hiyo angle hii na hii ya upande huu zinakuwa ni supplementary angles. Tushasoma supplementary angles, na supplementary angles jumla yake inakuwa ni ngapi? Hizi A na B zilikuwa complementary, alafu sikutaja hiyo point. Kwa A plus B, kwa sababu hapa ni 90 degrees, ni complementary, kwa hiyo sum yake itakuwa ni 90, ndio maana tumefanya hivi. Hapa kwenye hii ni supplementary angles, tukimaanisha angle hii jumlisha hii 90 inatakiwa itupe 180. Kwa hiyo hapo tutachukua tu angle AEB, sawa. AEB tukijumlisha 90 degrees inatakiwa itupe 180, 180 degrees, kwa sababu ni supplementary angles. Kwa hiyo tutatoa 180 kutoka kwenye 90 degrees, tutapata jibu letu la AEB ni sawa sawa na ngapi? Sawa sawa na 90, itakuwa ni sawa sawa na 90 degrees. Na hiyo nadhani nimeeleweka eh? Kwa hivyo ndio tunavyofanya. Mifano mitatu tumefanya, inatosha kwa leo. Tutaanza sasa mada mpya kwenye video ijayo ya polygons and figures in 3 dimensions. Kwa msikose kwenye video ijayo.